Kando na hayo ni kwamba serikali imetenga shilingi bilioni 21 kati ya bilioni 260 zilizotengwa kwa ajili ya utekelezaji wa mpango kabambe wa sekta ya uvuvi kwa mwaka wa fedha 2022/2023 kwa ajili ya ununuzi wa maboti ya kisasa 165 yatakayokopeshwa bila riba kwa wavuvi wadogo, ikiwa ni utekelezaji wa mpango kabambe wa miaka 15 katika sekta ya uvuvi ulioanza mwaka 2021 hadi 2036-37. Heri Mabumo ana taarifa kamili.
Akizungumza na vyombo vya habari baada ya mkutano wa wadau wa maendeleo unaolenga kuonyesha mipango ya serikali na utekelezaji wake, Waziri wa Mifugo na Uvuvi Mashimba Ndaki amesema hatua hiyo itasaidia kupunguza asilimia 40 ya upotevu wa rasilimali za majini na kuongeza mchango wa sekta ya uvuvi katika pato la taifa kutoka asilimia 1.8 hadi asilimia 10 ifikapo mwaka 2037.
Swala la vifaa vya kuvulia, ikiwa ni pamoja na nets, ikiwa ni pamoja na maboats, ni eneo la kipaumbele. Asilimia 95 ya samaki tunaokula wanavuliwa na wavuvi wetu wadogo wadogo ambao wanatumia vifaa ambavyo kwa kweli vina kiwango cha chini. Kwenye mpango kabambe huu vifaa vya wavuvi wetu viweze kuboreshwa.
Aidha, akagusia kuhusu mpango wa kununua meli za uvuvi za serikali zitakazokuwa zikitumika kuvua katika ukanda wa kiuchumi wa Bahari Kuu.
Meli za mbili za Tanzania bara tumefikia hatua ya kudesign zile meli zitakavyojengwa na michoro yote imekamilika. Kilichobaki sasa ni IFAD kuthibitisha ili waweze kupeleka kwa manunuzi.
Kwa upande wake, Katibu Mkuu Wizara ya Mifugo na Uvuvi, Sekta ya Uvuvi, Dr. Rashid Tamatama amewataka wafadhili na wadau wa maendeleo kuangalia maeneo watakayoweza kusaidia katika uvuvi wa maji asili na uendelezaji wa viumbe vya majini.
Eneo pekee ambalo hatujawekeza sana na ndio eneo ambalo linaweza likatupa mileage kubwa ni uvuvi Bahari Kuu. Kwa hiyo kule tunategemea kwamba katika hii miaka 15 tutakuwa na meli kwanza za serikali, lakini itaendeshwa na wabia. Sasa hivi kinachofanyika ni kwamba wanatafutwa wabia.
Baada ya mkutano huo, TBC kiguna njia hadi kwa wavuvi na kujionea idadi kubwa ya wavuvi wakitumia vyombo duni licha ya kufanikiwa kupata samaki, hatua inayodhihirisha utekelezaji wa mpango huo unaweza kufikia malengo yanayokusudiwa.
Tukipata maboti kama hayo itakuwa vizuri sana sana sana. Utatupunguzia mzigo wa kusukuma sukuma kwa makasia.
GPRS itatusaidia zaidi, mimi naona, kulingana na mazingira ambayo mpaka ukisie hapa samaki wako wapi, washe taa.
Asilimia 95 ya wavuvi hapa nchini ni wavuvi wadogo wadogo kama hawa ambao wanaonekana hivi sasa. Serikali imekuja na mwarobaini wa changamoto zinazowakabili ikiwemo kutenga zaidi ya shilingi bilioni 21 kwa ajili ya kuwanunulia maboti ambayo yatakopeshwa bila riba. Kutoka Dar es Salaam, mimi ni Henry Mabumo wa TBC.